Mkinda ni mwenyekiti wa tawi la Nakalekwa. Tukio la msiba ni kiongozi mwenzetu wa kamati ya siasa katika tawi letu la Nakalekwa, ni mjumbe wetu wa kamati ya siasa ndio aliofariki. Tunaomba ndugu na familia wote ambao wa msiba huu, tunaomba tu tuendelee kufanya ibada kwa ajili ya mwenzetu.
Naitwa Isa Ali, alimaarufu kwa mtaani hapa anaitwa Isa na Mpepeche. Marehemu Brother Sefu bana, tunamfahamu. Mimi kwa Mungu mimi namfahamu kama brother yetu ambaye tulikuwa tunaishi naye vizuri katika mtaa huu. Mimi namfahamu na kumbukizi zangu kwa sababu yule jamaa alikuwa ni dereva pikipiki. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana kwenye mishemishe asubuhi tukijimu nini, tunakutana, tunabebana, hivyo maisha yalikuwa yanaendelea. Nitamkumbuka kwa ukarimu wake, jinsi ya kuishi vizuri na watu. Jamii yote ilikuwa iliyomzunguka tulikuwa tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo ina maana alikuwa hana ubaya na mtu, sijawahi kusikia amegombana na mtu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu na sisi tulikuwa tunamkubali kama brother yetu. Kwa sisi wote ina maana hii ni fundisho. Leo yeye, kesho kwetu, kesho sisi. Kwa hiyo cha kuomba natakiwa tu hili ni funzo. Kwa hiyo natakiwa tuishi, tuheshimiane. Matukio kama yakitokea basi tushikamane, tuungane, tuwe pamoja kwa kila jambo. Kama hivi saizi brother yetu hapa unavyoona watu hapa, na maana kama angekuwa ni mtu wa ugomvi na watu ana malumbano na watu, basi hao wote wasingefika leo.
Aliimba kwaya kuu pale wakati huo. Sasa sijajua alikuwa wakati mwingine anaitwa Sefu au ni mwingine, ndio huyo Sefu hapa hajaandikwa jina la Sefu. Kwa hiyo nilimfahamu vizuri sana na mimi nilimfahamu kama Sefu na alilipenda kanisa. Kwa hiyo akawa kati ya waanzilishi mtaa wa Mikocheni ulianza 2003 pale. Kwa hiyo wakati ule tuko kwenye kipindi cha kuanzisha na tuko kwenye mazingira kama haya hivi ya kukuwa na maeneo na kuanzishwa kununua maeneo na nini. Akawa mtu wa kujitahidi sana kusukuma na kutamani tuwe na maeneo. Kwa kuwa alikuwa anaishi maeneo ya chama pale, akawa yeye ndiye anafuatilia kwa karibu kubageni, anakuja anasema mwinjilisti pale yule anauza, akisikia anakuja anasema pale anauza. Baadaye tukapata eneo kubwa sana mpaka ofisi za jimbo zilianzia pia eneo lile. Hawa ni kati ya watu ambao walisababisha na kufanya lilo eneo la jimbo la mtaa pamoja na wengine kina mzee Mwakanyamale na wengine walikuwa pale, ila huyu alikuwa kijana zaidi ya wale wazee. Kila mahali ambapo nimepita, bahati nzuri baba mchungaji, mara ya kwanza sijawahi kufika hapa tena, nipotea potea kidogo, nikauliza hivi kuna msiba? Yule anatajwa yule fulani, yule dereva wa bodaboda, yule tunamfahamu, au umerudi pita hivi. Yani watu wanasema fulani wanamfahamu, labda kwa upendo wake, kwa namna ambavyo Mungu alimpa nafasi. Washarika wa Nakalekwa kadhalika mnamfahamu wakati Mungu aliwapa nafasi. Nachotaka kusema katika ibada hii, tengeneza historia ya maisha yako ungali hai. Ishi ukijua kwamba uko mwisho ambao anayejua huo mwisho ni Mungu, na kama yupo anayejua mwisho wetu, tuishi vizuri, tuepuke changamoto na mambo mbalimbali. Nafahamu Onesphori alishiriki pia katika maeneo ya jamii, anaishi maisha fulani ya harakati harakati ya kutafuta haki na vitu vingine hivyo. Hata leo niliona wenzake walimbeba hapa, wakaleta mwili wake hapa kwa ustadi mkubwa, kwa sababu alikuwa mfano kwa jamii. Tengeneza CV yako, nirudie kusema, hapa hapa duniani. Usisubiri wa kuandalia, wanaweza kukosea. Andaa mwenyewe, watu waseme hakika yeye alifanya hiki na kile.
Kwa majina naitwa Grace Betweli Mkumbwa, ni diwani wa kata ya Wazo, ila ni MKKT mtaa wa Madale. Nimesikitika sana kwa ndugu yangu Onesmo Daudi Mkumbo. Mimi jina langu ni Mkumbo, alikuwa ananitania sana kipindi nikigombea nafasi mbalimbali, ananiambia Mkumbo na Mkumbo, wewe ni kitu kimoja. Mimi nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe. Mimi ndio mtu ambaye tulipambana kuhakikisha tunakata mtaa 2013 ukapatikanika mtaa wa Nyakasangwe. Nina historia ya maisha ya siasa yangu mpaka leo hii kuitwa diwani wa kata hii ya Wazo. Nimetokea katika mtaa huu huu na nimeishi sana Na ndugu yangu Sefu tulikuwa tukimuita. Kwa kweli safari ya umauti ni siri nzito na ni fungu ambalo Mungu mwenyewe ndo anajua siri hii. Sisi binadamu hatujui. Kikubwa naomba binadamu tuishi kwa kupendana. Sisi tusiwe watu wa kunyosheana vidole, kwa sababu kesho yetu ipo kwa Mungu peke yake, hakuna mwingine. Kutangulia ni kazi, lakini je, wewe unatanguliaje? Tuishi kwa kupendana. Mambo ya dunia ni mambo ya kupita. Tuishi kwa kushikamana, tuishi kwa kupendana. Asanteni. Lambi lambi, nitaonana na mama. Nawapendeni sana, ila Mungu aendelee kututunza. Tuishi kwa kumtumikia Mungu. Asanteni sana.
Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza